Clouds Habari, hapa ni Uchumi Zone. Karibu sana. Vurugu na machafuko yanayoendelea kutokea katika baadhi ya maeneo nchini Kenya yamesababisha kuzorota kwa hali ya biashara jijini Nairobi, huku mwamko wa wafanyabiashara kufungua maduka nao pia ukiwa ni mdogo. Kutoka Nairobi, Aziza Kindamba ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Asia Matona.
Ni siku ya tatu tangu kutangazwa kwa matokeo ya urais nchini Kenya. Hali katika jiji la Nairobi inaonekana kurudi kawaida, huku misongamano ya magari barabarani nayo ikianza kushika kasi. Lakini hiyo haijatengeneza unafuu wa maisha ya kijana huyu Simon Duarte, mfanyabiashara mdogo anayepanga bidhaa zake chini katika jiji la Nairobi.
Isipokuwa biashara haijarudi ile normal. Kulikuwa na biashara lakini sababu ya hii uchaguzi sasa biashara iko chini kidogo. Lakini lazima tufanye kazi hata kama biashara iko chini.
Kilio cha ugumu wa biashara tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu nchini humo kinawakuta pia vijana hawa wanaofanya biashara ya usafirishaji kupitia pikipiki maarufu kama bodaboda.
Biashara imekuwa ngumu bwana, hakuna wateja. Jamu unaona hata hakuna. Sasa pesa imekuwa ngumu sana. Bado watu wanaogopa, wajaingia town wote.
Ni kwa sababu ya hii mambo ya uchaguzi, hii mambo ya uchaguzi imepita, hii imetuadhiri sana mahali pakubwa. Ukitaka kwenda nyumbani ni shida, kurudi Nairobi ni shida. Sasa hata hatujui tutakimbilia wapi.
Biashara ya nguo katikati ya jiji la Nairobi ndiyo ambayo imekuwa na wateja wengi kabla ya kuanza kwa harakati za uchaguzi, lakini kwa sasa nako hali haijakaa sawa.
Biashara saa hii si kama vile ilikuwa kabla tuende elections, although sisi hapa tulifungua Thursday last week, so but watu walikuwa wanakuja kidogo kidogo kununua, but hii wiki venye tumeanza leo bado biashara iko slow kiasi.
Biashara at least watu wameanza kurudi kurudi, tunaendelea na kujaribu kujaribu mmoja mmoja tu, bado haijapiki vizuri lakini tunaona tukiendelea hivyo hivyo itarudi normal.
Jiji la Nairobi sasa limepata gavana mpya Mike Sonko. Wafanyabiashara wengi wana matarajio na kiongozi huyo.
Tuna matumaini ya juu kabisa, tuna hope atatusaidia. Unajua yeye ni mtu wa watu, hata kabla akuwe governor, wakati alikuwa senator, yeye amekuwa akisaidia watu ile tu kwa hiari yake, ni mtu wa watu kabisa. So tuna hope hata pia sisi watu wa biashara at least atatufikiria pia.
Kwa mujibu wa wakazi wa Nairobi, wafanyabiashara wengi wanahofia kufungua maduka yao baada ya kuwepo kwa hali ya vurugu za baada ya uchaguzi katika baadhi ya maeneo, hususani yale ya pembezoni kidogo mwa jiji la Nairobi.